Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nimetoka kuletea video ambazo zimeweza kupostiwa hapa, NILLAN pamoja na Tiffah wakiwa wanafundishwa vitu mbalimbali kuhusu dini ya Kiislamu, kufundisha kuswali, kuomba dua na vitu kama hivyo na vitu vingine kadha wa kadha, au sio? Na watu wengi by the way tukaona jinsi ambavyo wamependa. Watu wengi kweli kweli waliweza kumsifia Zazi Boss Lady kwamba bwana amefanya kitu kikubwa cha kulea watoto wake katika misingi ya dini. Naona bwana, cha kulea watoto wake katika misingi ya kiimani ya dini ya wazazi wao, au sio? Sasa kuna video tena nyingine hapa, NILLAN bwana alikuwa akifanya akiswali, sijui ndo kuswali hapa, sijui anaomba dua. Haya, na nikasema bwana si mbaya, hebu acha niwasogelee wana Together waweze kuona vitu gani ambavyo vinaendelea. So kuna tofauti hivi kati ya kuomba dua na kuswali. Nishasikia sehemu. Mimi jamani sio Muislamu, kwa hiyo kuna vitu sivielewi. Hebu niwekee hapo kwenye comment section ni kitu gani ambacho hapa NILLAN anakifanya. Tumsikilize hapo NILLAN alafu nitarudi.
Akbar.
Allah Akbar.
Subhanaka Allahumma
Subhanaka Allahumma
wa bihamdika wa tabaraka ismuka
wa bihamdika wa tabaraka ismuka
wa ta'ala jadduka
wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka.
wa la ilaha ghairuka. That is the opening. Akbar.
Allah Akbar.
Subhanaka Allahumma
Subhanaka Allahumma
wa bihamdika wa tabaraka ismuka
wa bihamdika wa tabaraka ismuka
wa ta'ala jadduka
wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka.
wa la ilaha ghairuka. That is the opening.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema pia kwamba nimependa jinsi ambavyo Zazi Boss Lady anavyolea watoto wake katika misingi ya dini. Anasema kwamba walai, nimependa, nimependa mpaka nimependa tena.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba napenda jinsi ambavyo Zazi Boss Lady anavyolea watoto wake walai.
Huyu akaja akasema pia kwamba, anasemaje wewe unajibu vibaya hivi.
Yani hivi hivi ndo raha kwenye misingi ya dini.
Wewe ni malaika, umekamilika. Anasema kwanza tazama dhambi zako ndio utoe kasoro za watu.
So huyu hapa akaweka emoji pia ya love kwamba bwana napenda kwelikweli jinsi ambavyo Zazi Boss Lady analea watoto wake.
Anajiita Fatuma Aliabisi. Sijui anamwambia nani huyo.
Lulu Lulu Pruda.
Anajiita Isa Ali akaja akasema mashallah.
Amekuja na kusema kwamba unapenda wapi?
Anajiita Masala akaja akasema kwamba jambo zuri sana hili Zazi Boss Lady.
Umbea tu na unafiki. Sweet akaja akacheka.
Wakipata elimu ya dini watoto wataelewa kuwa mtoto wa kiume wa Kiislamu kusuka ni haramu.
Ki akaja akasema Pruda, wakigombana kesho anawapeleka kanisani. Kwamba bwana Zazi Boss Lady wakigombana na Diamond Platnumz kesho watoto wanawapeleka kanisani.
Naona bwana, so watu wanamchapia madongo kidogo Zazi Boss Lady ni kumsifia na kumchapa kidogo madongo.
Huyu akaja akasema kwamba toka wamegombana mara zote hizo umeona akiwapeleka tena kanisani zaidi ya kipindi kile cha mwaka 2018.
So kama huyu hapa anamwambia kwamba hongera sana Zazi Boss Lady. Umefanya jambo zuri sana. Wakipata elimu ya dini watoto watajua kuwa hata kusuka kumbe ni haramu.
Na juzi alisema alipatwa na msongo wa mawazo baada
Huyu akaja akasema kwamba
kwamba baada ya yale yaliyotokea, ndio maana alienda kuombewa huko kanisani.
he's thinking of amapiano. Akaweka emoji ya kucheka. Anajiita BB Zashi.
Anasema kwamba ndio, anasema kwamba na kila kona, kwamba na kila kona, hadi leo akawa sawa.
So huyu hapa nadhani anafikiria, anasema kwamba kitu ambacho anawaza hapo, NILLAN ni amapiano tu, hamna lolote.
Okay. So maana yake alienda kuombewa kanisani na kila kona.
Anajiita Wema, mashabiki wa Wema hawa. Nadhani, au yeye mwenyewe anaitwa Wema.
So anasema ndio maana akawa sawa. Anajiita Agata akaja akasema kwamba huwaga si waelewagi.
Asa mashallah, naona bwana, anajiita Zaiki Dot akaja akasema mashallah, leo mzee akisema mashallah.
Kuna muda wanapostiwa wapo church wanafanya wanafanya madrasa. So huyu hapa yeye manake anasema ni kama vile hamuelewi Zazi Boss Lady.
Frank Johnson akaja akasema safi sana Zazi Boss Lady kwa hili. Ramiha underscore Super akaja akasema mashallah.
Yuko huku yuko kule, lakini sasa hivi nadhani nimeshakuelezea kila kitu.
Anajiita anajiita nani huyo?
Chikuda akaja akasema kwamba sio mbaya, wakijua dini zote mbili, maana zote ni dini.
Anajiita Zura, Agata akaja akasema oh, kumbe okay, kweli, lakini Sweet akaja akasema kwamba despite Tanasha Jesus alibadili dini, pia NJ anajua Quran.
Zarma. Amekuja na kusema kwamba siku akipata bwana Mkristo wataanza kuomba kwamba bwana Zazi Boss Lady siku akiolewa na Mkristo tena wataanza kumuomba Yesu.
Nana akaja akasema NJ yuko wapi?
Anajiita Atali underscore Halala emoji ya love.
Huyu akaja akasema kwamba good, umeuliza swali zuri.
Au akaja akasema mashallah.
Salma Saif akaja akasema mashallah, nimependa sana, hongera sana kwa Zari the boss lady, akamwekea emoji ya kushukuru.
Huyu mwingine akaja akaweka emoji ya love. Amina Waziri akaja akasema kwamba anakuwa sana.
Mtinda akaja akasema kwamba dogo dogo NILLAN anafaa kuwa ustadhi.
Manake NILLAN anakuwa sana. Anajiita Hamidu Zanzibar akaja akasema labda sio kojo la pozi hili.
Akaja anajiita Mwalimu Mshuma
Anajiita Nura Shami akaja akasema kwamba mfundishe
kwamba mwalimu Mshamu.
kuani
Okay, amekuja kusema mashallah, ya anajiita Joe Baya akaja akasema kwamba mbele ya yote, sijui maana gani huyo.
kwamba mfundishe kuani shetani wangelikuwa kwa baba yao tayari. Sabi akaja akasema yani yote ila kwani hili kwamba ila yote ila kwa hili nimependa sana walai.
Wangelikuwa wamefanya ni challenge ya amapiano, kwamba wangelikuwa wanafanya challenge ya amapiano challenge. Huyu akaja akasema anajiita Achie Baki akaja akaweka emoji ya love.
So hapa kidogo amekosea, ameandika kwani hili pia nimependa pia walai.
Aisha Ali akasema mashallah.
Akaja anajiita official dadake Jamil kuja akasema mashallah.
Huyu hapa anajiita Mariam akaja akasema mashallah, unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema
Pruda amekuja na kusema kwamba unapenda wapi umbea tu na unafiki. Sweet akaja akacheka. Multa Ki akaja akasema Pruda wakigombana kesho anawapeleka kanisani. Kwamba bwana sasa Boss Red wakigombana na Diamond Platnumz kesho watoto anawapeleka kanisani. Huyu akaja akasema kwamba toka wamegombana mara zote hizo umeona akiwapeleka tena kanisani zaidi ya kipindi kile cha mwaka 2018. Na juzi alisema alipatwa na msongo wa mawazo baada ya yale yaliyotokea, ndio maana alienda kuombewa huko kanisani. Anasema kwamba ndio, anasema kwamba na kila kona hadi leo akawa sawa. Okay, so maana yake alienda kuombewa kanisani na kila kona. So anasema ndio maana akawa sawa. Anajiita Gata akaja akasema kwamba huwaga si waelewagi, kuna muda wanapostiwa wapo church, leo wanafanya madrasa. So huyu hapa yeye manake anasema ni kama vile hamuelewi Zari Boss Lady. Yuko huku yuko kule, lakini sasa hivi nadhani nimesha kuelezea kila kitu. Anajiita Chikuda koja akasema kwamba sio mbaya wakijua dini zote mbili, maana zote ni dini. Agata akaja akasema oh, kumbe okay, kweli. Lakini Sweet akaja akasema kwamba despite Tanasha alibadili dini pia NJ anajua Quran. Nana akaja akasema NJ yuko wapi? Akaja akasema kwamba good, umemuuliza swali zuri. Salma Saif akaja akasema mashallah, nimependa sana, hongera sana kwa Zari the Boss Lady, akamwekea emoji ya kushukuru. Mtinda akaja akasema kwamba dogo NILLAN anafaa kuwa ustadhi. Anajiita Nura Shami akaja akasema kwamba mfundishe kwamba mfundishe kuani shetani mbele ya yote, sijui maana gani huyo. Sabi akaja akasema yani yote ila kwani hili kwamba ila yote ila kwa hili nimependa sana walai. So hapa kidogo amekosea, ameandika kwani hili pia nimependa pia walai. Akaja anajiita official dadake Jamil mkuja na kusema mashallah,